Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haula taa thania lilwalidaini, qala taala wabilwalidaini ihsana. Thalitha lilmukhlisina min alulamai walmurabbina fa innahum hum alladhina yabdhuluna juhdahum fi tathqifi aluquli wa tahdhibi nufusi. Kuhusu twaa ya pili ni kwa wazazi wawili. Amesema Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka, na wazazi wawili watendeeni wema. Twaa ya tatu ni kwa walio na ikhlasi katika wanazuoni, wanatoa bidii zao katika kuzishughulisha akili na kuzilainisha nafsi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayatul munafiqi thalatha, alama za mtu munafiki ni tatu. Idha hadatha kadhaba, pindi akizungumza kusema uongo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma hukumu man yadrus wal muadhdhinu yuadhdhinu? Hukmuhu an yujiba al-muadhdhin, fa inna likulli sunna waqtan yakhussuha, falil ijabati al-muadhdhini waqtun walililmi waqtun, kama an ya'ti laysa lil'abd an yaj'ala mawdi'a al-Fatiha istighfara wala mawdi'a ar-ruku' was-sujud qiraa. Swali, ni nini hukumu ya ambaye anadarisisha na mwenye kuadhini anaadhini? Jawabu, hukumu yake ni kumuitika mwenye kuadhini, kwa kwamba kila suna hakika inakuwa suna ina wakati maalum, na kuitika mwenye kuadhini kuna wakati wake maalum, kama ilivyo hakika mambo yalivyo. Hapana kwa mja yeyote kujalia sehemu ya Suratul Fatiha istighfara, na wala sehemu ya rukuu, na wala sehemu ya sajda kujalia kisomo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh.
Wa sababu al-kadhib iradatu jalbi nafu au iradatu daf'i dharar, lianna al-insan qad yara fil kadhibi salam al-adila fa'ati wa yara fi sidq ضدها فلا Urongo ni kukusudia kuleta manufaa au kukusudia kuondosha madhara, kwa kwamba mtu mara nyingi anaona katika kusema urongo kuna salama katika dunia, anauleta urongo huo, na akiona katika ukweli kinyume chake haleti. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Kinyume na udhu pamoja
Katika madhhab ya maimamu watatu.
Katika madhhabu, katika wanazuoni watatu, na unabatilika udhu vile vile pindi kukituka huko kujikohoza katika sala kunabatilisha sala kinyume na udhu. Mbele za Imamu Abu Hanifa. Assalamu alaikum warahmatullahi
Wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
هل يكفي غسل كافر للميت المسلم؟ الجواب: نعم، يكفي غسل كافر للميت المسلم، وذلك لحصول المقصود من غسله وهو النظافة، وإن لم يكن أهل للنية، لأن نية الغاسل تشترط على الأصح. Swali: je, kunatosha kuosha kwa kafiri kumuosha maiti Muislamu? Jawabu: ndiyo, kunatosha kumuosha kafiri kumuosha maiti Muislamu, na hilo ni kwa kupatikana makusudio ya kumuosha kwake, nao ni usafi, ijapokuwa si ahadi wa nia, kwa kwamba nia ya mwenye kuosha hushurutiwa juu ya kauli sahihi. Assalamu.